Action.
Majambazi yavamia benki ya NMB branch ya Mwanga na kutokomea na milioni 234. Hicho kilikuwa kichwa cha habari kwenye magazeti ya mwaka 2007 mwezi wa 6, ambako lilitokea tukio kubwa la kushangaza. Kiongozi wa tukio hilo anakuwa ni jambazi sugu aliyeshindikana, Jibaba kutoka Kenya, linaitwa Macho Mbaya aka Samuel Gitau Saitoti. Jibaba limeenda hewani jeusi, ndio lililofanya tukio hili kubwa la kushangaza pale benki ya Mwanga NMB Kenya. Kenya, bwana Macho Mbaya alikuwa anatafutwa ile mbaya. Huyo alishafanya matukio makubwa yeye pamoja na genge lake, na genge lake lilikuwa na viongozi watatu. Humo ndani unamkuta bwana mmoja katili roho mbaya anaitwa Ndungu, lakini pia kulikuwa kuna mwingine anaitwa Michael Peter aka Kim. Hao walikuwa washafanya matukio makubwa. Mixa tukio kubwa ambalo linafahamika na Wakenya wengi, walienda kuvamia gereza moja. Kuna mshikaji wao kutoka kwenye genge lao walitekwa, wakasema tunaenda kukiamsha gerezani. Waliteka gereza zima afu wakamchukua mwanao wakaondoka naye. Kwa hiyo vyombo vya usalama vilikuwa vinasema kwa gharama yoyote watu hawa lazima wapatikane kwa gharama yoyote. Kwa hiyo ikawa imeanzishwa kwamba lazima wapatikane wakiwa hai au wamekufa.
Action.
Wakina Macho Mbaya wanakaa chini wanasema tunafanyaje? Wanakuwa wamefulia kinoma kwa sababu wanakaa mafichoni muda mwingi. Wanapata idea, wanasema kutokana na hali ilivyo mbaya itabidi tuhamishie operation zetu za kijambazi nchini Tanzania. Idea inakuja, wanaanza kusuka mipango yao ya kwenda nchini. Kabla ya safari, huyu Macho Mbaya na genge lake wanakaa wanapiga hesabu, wanasema kabla hatujafika Tanzania lazima tuwe na mwenyeji. Sasa mwenyeji wetu ambaye wa siku nyingi, mnajua zamani walikuwa wanaiba magari Kenya wanayapeleka Tanzania. Wakifika Tanzania wanamkuta bwana mmoja, huyo naye ni jambazi sugu la Arusha anaitwa Frank Latu. Huyu Frank Latu kwanza alikuwa ni bonge bigi fulani linapiga huyo bigi, lakini bigi wepesi. Alishafanya tukio kubwa sana kubwa la kitaifa pale Ubungo Mataa. Frank Latu alikuwa kwenye hilo tukio la Ubungo Mataa. Sasa wanampigia simu Frank Latu, oya vipi? Wanakuta ile namba haipatikani. Wanakuja kupata taarifa kwamba Frank Latu mwaka 2006 kwenye tukio la Ubungo Mataa wana polisi walikuwa washamuua. Macho Mbaya na genge lake wanakaa wanasema tunafanyaje Tanzania tuna mwenyeji? Itakuwaje tuweze kufika Tanzania bila mwenyeji? Wanakuja kupata kwamba kuna mwenyeji mwingine ambaye ni rafiki yake, walishafanya kazi pamoja hizi za kuuziana magari ya wizi, wanabadilishana kutoka Kenya yanakuja Tanzania na ya Tanzania yanaenda Kenya. Wanamfikiria rafiki yake Liatu anaitwa Samson Konjo, mkazi wa Arumeru. Huyo mzee ni don, lakini naye ni mtu mafia, wale madoni ambao ana hela lakini kwa chini ya carpet ni mafia kimbaya. Wanampigia wanasema oya, sisi nadhani tunafahamu kazi zetu, sio na kazi za kubumba. Tukisema tukifika eneo tunakinukisha kweli. Na kweli wakina Macho Mbaya walikuwa wakifika mzee wanakuwa wanakuja na silaha nzito za kivita. Hakuna cha polisi, hakuna cha komando, hakuna nani. Wenyewe ni majambazi wale ambao ni majambazi kweli. Wakifika mamake wanatoa mavi watu wote. Umeona? Wanampigia Samson Konjo. Samson Konjo anawaambia karibuni sana. Samson Konjo anakuwa anasema hawa washikaji wakifika tutapiga hela mbaya, kwa sababu wanafahamu kazi zao kwamba ni kazi sio za kubumba. Basi kabla ya safari ya kuelekea Tanzania wanaagiza mzigo mmoja shehena kutoka Somalia ya silaha. Humo ndani kuna viazi, AK47, RPG, mashine gani za kutosha. Mzigo unatoka Somalia moja kwa moja unatua Kenya, Nairobi. Wanaukagua kwanza ule mzigo, wanajua huu mzigo umekamilika. Tunaenda kufanya kikubwa sana nchini Tanzania. Operation zote za ujambazi zinahamia Tanzania. Wanaukagua ule mzigo, baada ya hapo wanasema tutafikaje pale? Inakuwa rahisi, maana lazima watafute passport na visa nini kama kawaida. Majambazi hilo swala linakuwa ni dogo. Wananyanyua simu moja tu tap, wanapiga genge ambalo linahusika na kutayarisha vitambulisho fake. Ile genge linawatengenezea faster, wanakuja wanakabidhia Macho Mbaya wakina Kim pamoja na Ndungu. Wanaanza safari moja kwa moja ya kwenda Tanzania. Wanafika mpaka mpakani, mwanangu hapo wamenuna, kila mtu kanuna. Huyo Macho Mbaya akapiga kofia refu kwa sababu alikuwa anatafutwa na usalama wa taifa wa Kenya. Wakina Kim wanakuwa wameendelea kuvaa tu kawaida, hawaogopi. Mzee wanafika mpaka pale kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, Arusha. Wanaingia kwenye jiji la Arusha, wanapokelewa na jamaa mmoja anaitwa Kalisti. Kalisti ni jambazi la Tanzania limetumwa na Samson Chonjo lije kuwapokea. Wanawapokea moja kwa moja, mashine inatolewa kutoka pale mpakani mpaka moja kwa moja Arusha mjini. Story inaendelea jinsi watavyoipata nyumba.